Ni matumaini yangu u mzima wa afya kokote kule ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yako pendwa kabisa Kusini360, sauti ya Kusini kila kona. Na leo siku maridhawa, siku mzuri, tumeamka na magazeti kadha wa kadha hapa, na tunaanza na gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge linalosema Kairuki aliomba bunge shilingi bilioni 22.5. Ni katika utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, haja na vipaumbele 8 kutimiza malengo ya wizara. Lakini pia Dr. Mwigulu atoa agizo kwa polisi ukamataji wa pikipiki, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Basi agiza madereva ambao hawana makosa waachiwe huru. Viongozi Afrika kukutana Alamein, Misri kujadili uwekezaji wa maendeleo. Na Makonda anasema kwamba maadili ya taifa msingi wa maendeleo, na serikali yaimarisha hatua za kudhibiti bei ya mafuta. Lakini kwa upande mwingine nina gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ukurasa mbele imeandika Rais Samia atambuliwa kinara nishati safi ya kupikia, na naibu waziri Salome ashiriki mkutano wa 21 wa mawaziri nishati Afrika Mashariki. Waziri wa fedha, mkuu wa mkoa wa Dodoma wajadili fursa za uwekezaji hapa nchini. Lakini pia serikali yasisitiza vijana kushiriki ukuaji wa uchumi wa taifa. Wadau wanasema tafiti nyingi zinawavunja moyo walimu. Nina gazeti la Zanzibar Leo hapa. Zanzibar Leo wanasema gazeti la ukweli na uwazi, ukurasa mbele namuonesha Dr. Mwinyi akiwa wanapeana kama nishani fulani hivi ya heshima ya kuendeleza uhusiano. Lakini pia caption imeandika Dr. Mwinyi anasema tutaendeleza uhusiano na Ireland. Jeshi la Israeli la wakamata wanaharakati wa boti za misaada, wakala baini sababu ujenzi wa barabara vijijini. Ndivyo ambavyo tumelikamilisha gazeti hilo la Zanzibar Leo. Lakini pia na gazeti Uhuru Vijijini, ukurasa wa mbele umeandika serikali yajivunia ajira, mazingira ya uwekezaji. Dr. Mwigulu atoa msimamo pikipiki bajaji zenye makosa. Lakini pia laini za simu zipatazo 62879 zafungiwa, vitambulisho vya NIDA vipatavyo 60,177 vyazuiwa. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndani. Kumbuka leo ni Mei Mosi, gazeti la Uhuru Vijijini nalo limekumbusha hilo. Lakini pia nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe nalo aliko nyuma limeandika kwamba kilio na kicheko, nauli mpya hii leo, zuio la Mwigulu polisi kushikilia bodaboda bajaji laibua tabasamu kwa wamiliki wa vyombo vya moto. Uchumi sasa kidigitali, matapeli mtandaoni siku zao zahesabika tu. Lakini pia katika gazeti hili la Nipashe limeandika kwamba sababu Lissu kuzuiwa kuwamo katika kesi ya mgawanyo wa mali Chadema. Na mahojiano maalumu katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, bosi Tukta atoboa yanayokandamiza wafanyakazi hapa nchini. Lakini pia nina gazeti la Mwananchi kurasa mbele ameandika kudai mageuzi kujisuka upya kabisa. Kuna mambo manne katika kurasa wa na gazeti hili, basi yameandikwa hayo. Utapeli wa mtandaoni wawekewa mikakati, na serikali yatanua huduma za dialysis, na Mchengerwa atoa agizo huduma. Nina gazeti la Jamvi la Habari ukurasa mbele imeandika serikali yasisitiza mshikamano kuinua ubora wa elimu hapa nchini, ukurasa wa 4. Na gazeti hili pia Dr. Abbas Loyotua imelipa, tunakuja na mikakati mingine mipya kabisa. Lakini pia nina gazeti la Majira ukurasa wa mbele imeandika Rais Samia sasa kinara nishati safi ya kupikia Afrika, mawaziri wa nchi wa AU wapendekeza tangazo rasmi. Lakini pia bilioni zipatazo 222.59 kuleta mageuzi kidigitali sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Lakini pia mbaloni kwa kusafirisha dawa za kulevya kilo zipatazo 166.71. Nina gazeti la Habari Leo kurasa mbele imeandika Dr. Mwigulu aweka msimamo bodaboda, mawasiliano teknolojia ya habari ya shika kasi. Lakini pia watumishi 6 wa mahakama kizimbani, ubadhilifu wa shilingi milioni 261 za mirathi. Nina gazeti lingine hapa na gazeti la Mwana Sports hapa lenyewe nalo kurasa mbele imeandika na kuonesha habari picha kwamba habari picha wachezaji wa Simba wakiwa wamezunguka mduara fulani hivi, lakini pia caption imeandikwa mambo mbalimbali. Anasema siku 538 mastaa wataja tatu za kuamua dabi.
Ya Mei 3. Lakini pia katika gazeti hili Mwana Sport, Yanga ya baki Zenji, lakini pia Oura ashtua Simba, BDL yaiva na tarehe yatajwa. Lakini pia TPL mambo moto, Mo Salah bado bado hapo Liverpool. Ndivyo ambavyo tumekamilisha kwenye upande wa magazeti kwa siku hii hapa leo. Msikilizaji, mfuatiliaji wa Kusini 360, usikose kufuatilia channel hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usikose kufuatilia YouTube, lakini pia usikose kufuatilia Instagram, TikTok, Facebook pamoja na maeneo mengine kadhaa wa kadha. Mimi naitwa Stanley ambaye ninakuongozea katika update ya matukio mbalimbali kutoka Kusini 360. Kwa pamoja tunasema sauti ya Kusini kila kona.